Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Kwamba sherehe sio yako lakini mguu unao.
Unajua tena ndio kuangalia mpira.
Ndio, niambie hapo umeonaje leo?
Ya, of course mpira ulikuwa mzuri, tumeangalia namna ambavyo Simba wamecheza. Wamecheza vizuri kulingana na timu waliokuwa nayo, na ukiangalia wapinzani wa Simba wanakuwa wanakamia sana, wanakamia hali ya kuwa kana kwamba yani kama wachezi tena, unaelewa? Yaani wanavyocheza na Simba wapinzani ni tofauti na wanavyocheza na sisi na timu zingine. Wakija na Simba wanacheza kama fainali, unaelewa? Lakini Simba kwa sababu ni wazoefu, wana timu nzuri, wachezaji na mbinu za mwalimu zinawapa ushindi, lakini yani approach ya timu pinzani zinazocheza na Simba ni tofauti na approach ya timu hiyo hiyo ikicheza na sisi.
Kwa hiyo umekubaliana kwamba Coast wanapokuja na Simba wanakamia, wanataka kuua ule uteja kwamba wao ni ndugu.
Yeah, of course watu wanaamini kwamba Coast wana ukaribu na Simba kwamba kama tawi, unaelewa. Sasa watu walikuwa wanaambi kuwaaminisha kwamba sisi pia hatupo huko tunakofikiria nyie, kwamba sisi tunacheza mpira kama ilivyo timu zingine, na ndio maana wamecheza leo vizuri, wameziwia vizuri, hawajafanya on target, lakini walikuwa wamekaa nyuma kwa ajili ya kuhakikisha Simba apate chance ya kufungua ule mwanya wa ukuta wao. Kwa hiyo ni timu mzuri, ushindani ulikuwa mzuri. Kikubwa ambacho kinatakiwa au ushindani tumeuona leo hivi, hata timu zingine zicheze hivi kama walivyocheza leo Simba, ili ligi iweze kuwa nzuri, sio timu tu baadhi zinakuwa zinakamia alafu mechi zingine zinakuwa magoli matano, sita mpaka saba, inakuwa ligi haipendezi.
Upo kileleni mtani pale kwa magoli unaongoza. Vipi hapo?
Yeah, of course sisi kuwa kileleni ni mpaka kesho. Kesho tukicheza na Pamba ndio tutakuwa kileleni kwa magoli.
Hai, kwa sasa Simba ameshinda leo.
Sasa Kama tukishinda kesho tutakuwa kileleni kwa magoli.
Kama mkishinda mtakuwa kileleni kwa magoli.
Kwa hiyo tutaangalia itakavyokuwa kesho, lakini mimi ninachoweza kushauri kwa timu ambazo zinacheza na Yanga na timu zinazocheza kwa Simba zionyeshe upinzani mzuri, yani zisiwe tu kwamba huku zinakamia. Umeona mechi ya Pamba na Simba ilivyokuwa, mechi ilikuwa ngumu, goli nakumbuka zilikuwa mbili tu. Goli zilikuwa mbili na mechi ilikuwa mzuri zaidi yani. Hata kesho tuangalie mpira wa namna hiyo, kusio tuna magoli mengi alafu yanakuwa hayana ladha, unaelewa. Kwa hiyo watu wanapenda mpira mzuri kiufupi.
Ndio. Mwezi wa 10 tarehe 10. Dabi ya Kariakoo. Vipi hapo ukitazama kikosi chako lakini pia ukimtazama naye mtani na umekuja leo kumtazama, unaona kuna ubishani hapo?
Ubishani utakuwepo. Unajua hamnaga dabi ndogo, hamnaga dabi ndogo. Ukiangalia msimu ulioisha kwenye ligi, sisi na Simba michezo yote miwili tulitoshana nguvu, lakini ni kwa sababu ya makosa ya waamuzi, unaelewa. Kama waamuzi wangeamua vizuri zile mechi, Simba alikuwa anaibuka ushindi baadhi ya mechi kama ile ya Zanzibar, kuna goli walilifunga lakini Kibendera akakataa akasema ni offside, kitu kama hicho. Refari alikataa, yule Lanzimeni akasema ni offside. Na akiangalia mechi ya pili hapa, wale sisi Yanga tulitoka eneo la nje ya uwanja pia tukaja tukachomoa zile goli. Kwa hiyo kama mpira utakuwa mzuri, waamuzi akisimamia vizuri na tusitoke nje ya uwanja, mechi itakuwa mzuri na imani yote anaweza kafungwa. Lakini yote anaweza kafungwa.
Yote? Vipi kuhusiana na FVS kwa maana video support?
Haiwatendei haki watani zetu Simba. Ya, of course haiwatendei haki. Hata ukiangalia Unaona kabisa hapo leo Simba amenyima goli moja la halali kabisa.
Hali gani unaona haiwatendei? Ile kwa penalti.
Ile achana penalti, goli la kwanza walinyimwa goli hapa mara ya kwanza, na penalti pia walikataliwa kule, na kuna faulu amefanywa mchezaji wa Simba ilikuwa ni straight red card pia wamenyimwa. Kwa hiyo kuna matukio kama manne mpaka matano. Lile goli lile kule alifunga nani sijui. Lile ilikuwa ni goli la halali kabisa, lakini hii video supporter nadhani inaangalia sana bezi na bezi kwa timu zingine. Kwa Simba inaona kabisa kama hawana bahati nayo.
Hawana bahati nayo.
Hawana bahati nayo kwa sababu wanafanyiwa madhambi ya wazi wazi, wanachezewa faulo nyingi, wanapata magoli, penalty kama mbili hapa wamenyimwa. Kwa hiyo vyovyote inavyokuwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, mbinu za mwalimu na mashabiki wao wanaisupport. Mimi na imani watafanya vizuri, lakini wasitegemee sana hiyo video support. Najua nadhani imekuja kwa ajili ya kuwanyong'onyesha zaidi. Yeah.
Sawa, kila la heri bwana.
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.